Tumaini Daudi. Nimekuja hapa kununua nyama lakini nimekuta bei imepanda ghafla kwa sababu bei nilikuwa najua kuna sehemu kwanza 9,000 kilo moja, sehemu zingine 10,000, lakini leo nimeambiwa nyama kilo shilingi 11,000. Kwa hiyo maoni yangu labda kama mradi ningetaka bei ishuke chini kwa sababu watu wanaotuagiza, kwa sababu mimi ni dereva bodaboda, nimekuja kuagiza nije nichukue nyama na kule bei najua shilingi 9,000, wengine najua shilingi 10,000. Kwa hiyo muda mwingine sasa kama hivyo mwenyewe anaweza akashindwa kuamini bei ambayo nimechukulia nyama hiyo.
Bei imepanda, kwa hiyo sisi kama walaji kwanza tunaathirika, na kikubwa kwa Mtwara tuna changamoto ya upatikanaji wa mboga. Sasa hivi samaki hakuna, tukikimbilia kwenye nyama, nyama pia zimepanda bei, na kikubwa sasa hivi tunaambiwa tukija kesho ni shilingi 13,000 kilo moja. Kwa hiyo ukirudi kwenye maharage pia changamoto. Kwa hiyo issue ya mboga Mtwara imeshakuwa ni very big issue, ni changamoto sana kwa sisi walaji, inatutia changamoto sababu upatikanaji umekuwa ni shida, na hata hivyo tunaambiwa kabisa ikishafika saa 5 nyama hamna kabisa. Tatizo la ukosefu wa hii nyama nimekuwa ni nini? Lakini kwa wale wafugaji walete mifugo yao huku kwa sababu walaji wapo. Sasa hivi ni shida. Yaani hapa ikishafika saa 5 nyama hamna kwenye mabucha yote.
Kwa majina anaitwa Hair Abdalla Mkurunga au Mboga Saba kwa jina maarufu hapa sokoni nafahamika. Changamoto ya kwanza nyama ndio maana imepanda bei. Kikubwa zaidi ni wafugaji. Yaani wafugaji inamaanisha kwamba sasa hivi ufugaji wa zamani na sasa hivi upo tofauti. Na pia kama business tunavyoenda kuchukua kule na huko sasa hivi tukienda kule mnadani kwenda kununua ng'ombe, kama zamani tulikuwa tunanunua 800,000 kwa mmoja, sasa hivi inakuwa zaidi ya 1,200,000, 1,100,000 mpaka na 300,000. Kwa hiyo sisi tu balance biashara tunafanyaje na mradi na wateja huku tusiwapoteze, mradi tupate na sisi chochote kitu tunaingiza huku na tunapokuja kuuza katika soko letu.
Ng'ombe hawapatikani kwa wakati. Ng'ombe tunakonunua kwa sasa hivi hawapo kwa sababu ya imeathiri sana mafuriko ya mwanzo yale, kwa sababu sasa hivi wafugaji wamegoma kuuza. Kwa yani wanauza ng'ombe kwa uchache sana. Sawa, wanunuzi sisi tuko wengi, wanunuzi watoka Dar es Salaam ni wale wako sasa hivi walikopata hela ya korosho, sisi huku Lindi. Na ndio maana sasa hivi kila mtu, kila bucha inawezekana kila mtu anauza kwa bei yake.
Kwa jina mimi naitwa Abdul Idrisa Zuberi, ni katibu wa wafanyabiashara wa nyama mkoa wa Mtwara. Kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi cha msimu wa korosho, kwa upande wa kitoweo Mtwara, kuanzia samaki, dagaa, nyama, kitu chochote kinachohusu mboga kimepanda bei kutokana na kipindi hiki cha bei cha msimu wa korosho. Ukiangalia sisi wafanyabiashara wa zamani ambao tulikuwa tunategemea kwenda minadani kununua ng'ombe, unakuta ng'ombe wa kilo 100 tulikuwa tunanunua 800,000, 750,000, lakini kwa sasa hivi kutokana na kipindi hiki cha mavuno ya korosho, msimu wa korosho, ng'ombe wa kilo 100 ananunuliwa 1,100,000 mpaka 1,050,000. Hivyo basi kutokana na hali ya msimu wa korosho, kila kitu kimepanda Mtwara. Ili tuweze kumudu soko na kuweza kumudu ng'ombe tunavyonunua minadani, kwa sababu minadani hatukutani sisi peke yetu. Tunakutana watu wa mjini, wafanyabiashara wa zamani, tunakutana wafanyabiashara wa vijijini ambao mtu ameuza korosho zake anataka na yeye afanye biashara kwa kipindi hiki aweze kupata chochote. Kwa hiyo inakuwa ni utaratibu unakuwa haupo kutokana na kila mtu anajua alivyopata nini, alivyopata hela yake ya mtaji. Kwa hiyo hawezi kusema nanunua vizuri ili niweze kulinda mtaji wangu. Ng'ombe tuliokuwa tunanunua 1,500,000 unamnunua 1,900,000, wa 1,800,000 unanunua 2,300,000. Kwa hiyo ni shida, upatikanaji wa ng'ombe ni shida. Alafu kitu kingine, sasa hivi Komoro nao wanaingia Tanzania kununua ng'ombe, tunakutana nao kwa sababu sisi kanda ya kusini minada yetu tunapatikana Kwilili na Muhoro ambayo ni mkoa wa Rufiji, mkoa wa Pwani. Haya, tunatoka hapa tunaenda Tunduru, Songea, lakini mote Liwale, nani hapa panaitwaje hapa Kilanjelanje. Kwa hiyo mote tunakutana wanunuzi wa aina mbalimbali, lakini hapo bado tunakutana wanunuzi wanaotokea Dar es Salaam. Na Dar es Salaam sasa hivi kuna soko la watu wanaotoka nje ya nchi. Oman wanachukua sana ng'ombe Tanzania na nyama. Kwa hiyo sababu zipo zaidi ya tatu au nne. Kwa hiyo ukikompea vitu vyote hivyo na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha kiangazi. Wafugaji wanahama maeneo yao waliokuwa wanaishi, wanafata malisho sehemu za mbali. Kwa hiyo wanatoka, unaweza ukakuta mtu anatoka alipokuwa anakaa Anasogea ndani zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo kutoa ng'ombe mmoja wawili kuja kuuza mnadani ni vigumu. Kwa hiyo unakuta tunanyang'anyana hivi ving'ombe vidogo vidogo tunavyokuwa tunapata sehemu husika. Kwa hiyo kwa kanda ya kusini kwa sasa hivi wateja wetu tunaomba watuvumilie. Soko la ng'ombe limekuwa gumu, hawapatikani ng'ombe kwa haraka. Ng'ombe kupatikana imekuwa shida sana sana. Hawa wenzetu wa vijijini huwezi ukamzuia mtu kununua kwa sababu ametafuta hela yake, amejichanga, amekuja kufanya biashara. Huwezi ukamwambia unapoingia nunua hivi. Tulikuwa tunanunua hivi, hapana, kila mtu anajua anapouza. Sisi Mtwara tulikuwa tunauza nyama kilo moja shilingi 10,000, lakini mnadani tunaenda tunakutana na watu wanaoenda kuuza nyama shilingi 13,000, 15,000. Sasa hivi ukiangalia vijiji, kuna kijiji kwa mfano kama Tandahimba vijijini, Mtwara vijijini, kuna sehemu nyingine nyama ya ng'ombe wanauza kilo moja shilingi 15,000, 14,000. Na mbuzi shilingi 17,000 mpaka 16,000. Sasa sisi tunaokuja kuuza mjini 10,000 tutapata wapi ng'ombe? Kwa jibu la haraka kwamba hatuwezi. Hivyo basi na hii 11,000 iliyofikia, na hapa tulikuwa tunaangalia, tuangalie mnada wa leo wa kesho ambao utakuwa Rufiji. Tuangalie utakuwaje. Ikishindikana kufikia Ijumaa, nyama itauzwa kati ya shilingi 13,000 au shilingi 12,000. Tutaangalia na mnada utakavyokuwa. Lakini kwa kipindi hiki tutaomba watusamehe.